Safisha dhambi zangu.
Yeye ni ngome kuu ya ulimwengu,
Ningekuwa wapi mimi
bila ya Mwokozi wangu
aliyenihurumia, aliyeniponya. Yesu ndiye njia, njia ya uzima, uzima, na wala sitanyamaza, na msifu milele. Yesu mwamba wangu anisafisha dhambi zangu.
Yeye ni ngome kuu ya ulimwengu,
Ningekuwa wapi mimi
bila ya Mwokozi wangu
aliyenihurumia, aliyeniponya. Yesu ndiye njia, njia ya uzima, uzima, na Kwa Yesu.
E Bwana, unipandishe.
Makofi na vigelegele. Naomba uketi tafadhali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Mungu atukuzwe kukulinda wiki nzima, kukuinua na kukuleta tena mbele zake upate kumwabudu, na wewe ubarikiwe kwa kuwa tayari. Pe Yesu makofi ya asante kwa wema wake. Wakaribishe wote pamoja na wageni wetu kutoka maeneo mbalimbali ya karibu na ya mbali tunaoabudu pamoja Jumapili ya leo. Sintasimama muda mrefu hapa, lakini niendelee kukumbushia mambo ya msingi, labda na kuongeza machache juu ya kile nilichokuwa nikifundisha kwamba Mungu alipotuumba ameweka na mifumo mbalimbali ndani yetu. Mifumo mingine ni ya nje, kwa sababu we are very complex. Sisi ni mtu wa nje na mtu wa ndani. Mara nyingi mtu wa ndani ni picha, mtu wa nje ni picha ya mtu wa ndani. Mtu wa ndani ni halisi kuliko mtu wa nje. Na katika mingi ya hiyo mifumo nikasema mfumo mojawapo ni mfumo wa akili. Mfumo wa akili. Nimesema nini kwa ya Jerusalem? Ni nini? Ni moja kati ya mifumo mingi. Sasa nikasema kwamba huu mfumo ni wa kimungu, uliumbwa ukawekwa ndani. Una upekee mwingi kama mingi. Upekee mojawapo wa huu mfumo ni kwamba ni wa kiroho, ila unatenda kazi mwilini. Anasema ni mfumo wa ajabu kwa sababu unatenda kazi mwilini katika mazingira ya kawaida ya maisha ya mtu. So mifumo mingine ni lazima uswitch into the realm of the spirit. Lakini huu hivi hivi katika mazingira haya haya ya maisha haya haya wenyewe unatoa mazao yake. Na yale mazao yanayotolewa na huu mfumo ndiyo yanayoleta tofauti kati ya mtu na mtu, au mtu na watu, au watu na mtu, au watu na watu. Lakini Biblia ikatuonyesha ijapokuwa upo umefanywa ndani yako, huwa hauwezi kuwa operational, hauwezi kutenda kazi kama kumcha Mungu hakupo ndani ya maisha ya mtu. Anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, na atendaye hayo ya kumcha Mungu ana akili njema. Lakini tuliangalia katikati ya wiki kitabu cha Ayubu sura 32. Hebu weka hapo, ilikuwa Ayubu 32 au ni Ayubu 28? Ayubu ngapi? Hebu weka Ayubu 32. Kwenye Ayubu 32 anasema hivi, lakini imo roho ndani ya mwanadamu. Nafikiri ni tafsiri ya Kiswahili. Definitely what is being referred to here is a soul. Ingekuwa ni mimi ningesema lakini imo nafsi ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
Yaani hao wanadamu wenye nafsi ndani, ndani ya hiyo nafsi kupitia pumzi yake Mungu anapelekaga humo akili. Maana yake nini? Unaweza ukawa na mfumo wa umeme, yaani nyumba imefanyiwa wiring, lakini umeme haupo. Kwa nini? Kwa sababu kuna a loose connection, kuna mahali wire fulani tu uko disconnected. Unachohitaji ni kuunganisha, unapata the flow of the current. Au unaweza ukawa na mfumo wa maji, mabomba, kila kitu yapo, lakini umeziba. Ukishaziba, unachohitaji ni plumber aje azibue maji ya flow. Sasa kinachotokea, sikiliza, kinachotokea ni kumcha Mungu, ibada, utakatifu, usafi, haki, utaua. Ukianza kustawi ndani ya mtu, ghafla huu mfumo unahuishwa na kitu kinachoitwa pumzi ya Mungu. Unavuviwa, unaamshwa, unakuwa revived. Ukishaanza kuwa ukishavuviwa, ukahuishwa, ukaamshwa, ukabadilishwa, unaanza kutenda kazi. Ukianza kutenda kazi, huu mfumo wa akili, yapo mambo kadha wa kadha yanayozaliwa. Tumeongea kwa Jumapili karibu 5. Leo nataka kuongeza machache tu, alafu namaliza. Lakini umeelewa mpaka saa hizi habari ya huu mfumo na habari ya akili yenyewe ndani ya mfumo, kwa sababu kuna mfumo na kuna akili inayotembea ndani yake, kama mfumo wa umeme na umeme ndani yake, kama mfumo wa maji na maji ndani yake. Inaeleweka kanisa? Naam. Naam. Sasa niongeze machache kwamba kimoja kati ya mengi niliyokufundisha kuhusu akili, nilifundisha katikati ya wiki. Hem niwekee Wagalatia 3:1 haraka haraka. Wagalatia 3:1 anasema, enyi Wagalatia msio na akili, sio msio na ufahamu, sio msio na ufahamu. Haimaanishi hamkusoma. No. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Kwa hiyo kumbe kuna ulozi. Huu mfumo wa akili una shida ya kusafa, ni victim wa ulozi. Kwa sababu you see, that word is not just there for the mere, sake of filling the pages of the Bible. Ninyi, anasema nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele za macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Hili andiko halimaanishi Yesu hakusulubiwa. Hili andiko linamaanisha kwamba pamoja na kwamba in as much as, pamoja na kwamba mliona Yesu akisulubiwa wasiwasi machoni penu, lakini kuna vitu mnavikosea. You make wrong choices. In as much as Christ Jesus was crucified before your own eyes, but yet still you miss the point in life. Sasa mfumo wa akili ukiwa timamu unakusaidia kufanya choices Right choices in life. Life is full of choices. And many of the choices are the wrong ones. Nilikuwa nawaambia ni wanafunzi tu wale ambao ni wazito na wabovu darasani ndio wanapenda mitihani ile ya kuchagua. Lakini wanafunzi makini hawapendi kabisa ile mitihani ya kuchagua. Ile mitihani, sijui wewe, mimi kwa mara ya kwanza nilifanya mtihani mgumu kwenye maisha yangu ambao sijawahi kusikia kwenye maisha yangu. Wakaniambia mtihani unaitwa open book. Nikamwambia open book ni nini? Wakaniambia unakuja na vitabu vyako vyote unavyotaka. Unapewa mtihani, unakaa hapo, unaruhusiwa kuangalizia na kufanya chochote unachotaka. Kuangalizia. Nikasema hao nitawakomesha. Tukaingia kwenye mtihani. Asubuhi kwenye saa 2 nikamaliza mtihani saa 12 jioni. Siku ya pili siwezi kusimama, natembea hivi. Nikauliza mtihani gani? Lakini baada ya yale masaa kitu nilicho produce hakikuwa mtihani. I think it was a dissertation, it was a paper. Ni hivi, nilidude. Sema, hey, mtihani wa namna gani wa kuzimu? Wanataka nini kwenye mtihani wa namna hii? Nikafikiriaga hamna mtihani mgumu tena kama huu. Mwaka 2014 nilianza kusoma 2012 nikiwa hapa hapa. 2014 nikakutana na mtihani wa ajabu. Tuliingizwa kwenye chumba, mliingizwa watano watano, ingizwa kwenye chumba. Ukifika kwenye chumba unamkuta profesa moja Mjerumani, angalia tu. Unaruhusiwa kuchukua karatasi yenye maswali. Unachukua ya kwanza, ukiona uelewi unalirudisha. Unaruhusiwa kuchukua la pili, mara ya pili. Ukichukua mara ya pili hata kama ulijui kabisa, huwezi kusema nachukua lile la kwanza, ndio hilo unaondoka nalo. Kwa ukichukua la kwanza ni bora uondoke nalo, kwa sababu ukirudisha ukachukua la pili unaweza kukuta yani ni kamari fulani. Ukishachukua ile karatasi lenye swali unapewa dakika 5 za kuandaa presentation. Alafu unaingia kwenye chumba kingine, kuna maprofesa watano. Unafanya presentation kwa masaa 2 kwa notes ulizoziandaa ndani ya dakika 5 kwa swali ulilochukua kule. Ukishamaliza wanakuuliza maswali bila utaratibu. Mtihani na wao na wenyewe. Nikasema nisiendelee na shule, nitakuja kukutana na mitihani ya ajabu kwenye maisha. Iishie hapa, inatosha. Lakini hiyo mitihani ni migumu, lakini bado sijakutana na mtihani mgumu kama ule unaoitwa multiple choices. Unajua kwa nini? Ile mitihani, naongelea mitihani, labda kama mwalimu sio mzuri, lakini ukikutana na mwalimu vizuri, anakupa swali lenye majibu matano, chagua moja. Yale majibu yote huwaga ni ya kweli. Na kwa wale wanafunzi wenye haraka, akiona tu ile A, anaona jibu ni kweli, anajaza. Kumbe ukisoma na B, informations are relevant. C likewise, D same way, E unakuta jibu sahihi limezidi majibu mengine kwa kitu kidogo. Ni wale walimu tu wasiojielewaga kwenye multiple choice, anakuandikia hapo, anasema ng'ombe ni mti. Ng'ombe ni mnyama na vyote vitapita kwenye mnyama, lakini jibu sahihi litakuwa more qualified than the rest of the majibu pale. Kwa hiyo multiple choices are not the best exams.
Sasa nimesema akili, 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 mfumo wa akili. Na nitakwambia kwa nini. Kwa sababu mfumo wa akili una operate, unatembea na wewe mahali popote. Unakutana kwenye maisha na multiple choices, na huna muda wa kwenda kufunga na kuomba. Huna muda wa kusearch karama ya unabii ndani yako inasemaje. Huna muda wa kutafuta neno la maarifa ndani yako linasemaje. Ni hapo kwa hapo unatakiwa kuchagua. Unaelewa hapo? Ni akili ndiyo inayompaga mtu kujua jibu sahihi. Nitoa mfano, yani urudie, nitoka katikati ya wiki, kwamba mabinti kwa mfano, wakati mimi nakuwa, it wasn't easy to go to, yani kwenda eti haikuwa rahisi. Mabinti wanakuaga na wish list ya mume anayetaka amoe, wanakuaga na wish list. Inaitwa wish list au kitu kingine? Ni wish list, eh? Si hata ulikutana nayo? Au daktari niambie. Wewe ukupambana nayo? Unakuta anataka, yani wanaandikaga. Enzi hizo sisi wakati tunasoma sasa, kulikuwa na kitu kinaitwa inaitwa autobiography, inaitwa autobiography. Siku hizi mambo ya simu, iPad nini ni siku hizi. Siku hizo unakuwa una daftari hili. Daftari unalikata nusu, alafu inaitwa auto. Habari zako za kila siku unaziandika mle. Kwa hiyo sasa unakutaga mle ndani mabinti sasa wameandika anataka aolewe na mwanaume wa namna gani. Sifa zote ziko pale. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Unaenda kwa binti, anaenda kwenye daftari. Hasa this is not mtihani wa Kiswahili. This is a life journey. Kwa hiyo anakuja mwenye urefu unaotaka. Anakuja mwenye upana unaotaka. Anakuja haji mmoja. Haji mmoja sasa. Ingekuwa ni mmoja unapiga zako tiki, unasema mzigo ndo huu. Sasa wanakuja watano. Wana kila kitu unachokitaka, ulichoandika. They qualify in your wish list. Sasa utaolewa na wanaume watano. Na wewe ni mcha Mungu. Wengine wanaongezaga listi, wanaenda kutembea nao. Anatembea na wa kwanza, anatembea na wa pili, anatafuta na vigezo vingine kwenye kuzini nao. Shame. Lakini naongea na kanisa. Kwa hiyo unafanyaje? Kwa sababu kuna wale wanafunzi ambao hawajui chochote darasani. Anawahi kwenye multiple choice, anafumba jicho, anadondoshea kalamu. Itakapodondokea anasema ndo jibu hili hili. Mungu ameniona. Utafanya hivyo kwenye ndoa pia. Of course. Kwa hiyo kwa issue kama ya mume unaweza ukaenda ukaomba, Mungu akakufunulia, Mungu akasema na wewe kwa ndoto, Mungu akainua mtu mwingine akaja akasema na wewe. You see there are a lot. Lakini kwenye maisha kuna saa unatakiwa utoe jibu hapa hapa hapa. Huna muda huo wa kwenda kuomba. Mfumo Mungu anaotumiaga kukufunulia, kukunururisha, kukuonyesha ni mfumo wa akili. Imeeleweka sasa? Imeeleweka.
Jambo la pili naloongezea, sema kwamba people, hebu weka hapo Mithali 3:1. Harakisha. Mithali 3:1. Namaliza sasa hivi. Sema amen. Namaliza sasa hivi. Anasema, nimekoseaje ule mstari? Ule mstari unaosema mtu wa Mungu ananyamazaga. Nifundisha katikati ya wiki. Sio huu mbona? Mlikuwa mnaandika. Mlikuwa mnaandika hewa. Okay. Nitautafuta, nitaupata. Lakini ninachotaka kusema it's biblical. Mfumo wa akili, nisikilize, mfumo wa akili ni mfumo unaomsaidiaga mtu kunyamaza mahali pa kunyamaza. Mithali ngapi? 11. 11, 12 weka hapo. Lakini nakuongezea. Unajua kwa nini huwezi kunyamaza? Unajua kwa nini huwezi kunyamaza? Jibu, unajua kwa nini huwezi kunyamaza? Unajua hujui? Kwa nini huwezi kunyamaza? Kwa sababu huna akili. Amejibu vizuri, kwa sababu sina akili. Lakini akili inazaliwa na kumcha Mungu. Kumcha Mungu kukisha kuwepo, akili itakuwepo. Akili ikiwepo, anasema asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. That is what this mfumo does. Unapoinuka na mtu, nisikilize, unapoinuka na mtu, cha kwanza umeinuka naye kwa vile umemdharau. Unapoinuka na mtu, unakuwa umeinuka naye kwa kuwa umemdharau. Kuna watu nimeshawasemesha kitu hakukipenda, lakini alinyamaza kwa vile ananiheshimu. Kuna watu nilipomsemesha naye ananisemesha. Kwa nini yule aliumia? Na pengine sikutenda haki mimi mchungaji wake kumwambia nilichomwambia. Kwa nini huyu anajibizana na mimi? Huyu ananidharau, ila yule hanidharau. Ila labda wote nimewaumiza kwa kuambia undesirable thing. But kuna tofauti. Yule alisikia akaenda kukugumilia huko. Huyu aliposikia na yeye ananiambia a better version. Asiye na akili hudharau mwenzie. Lakini anasema bali mtu aliye na ufahamu. Kumbuka tumesema akili imebeba maarifa, akili imebeba hekima, akili imebeba busara, akili imebeba ufahamu, understanding. Kwa hiyo nakwambia mahali kumcha Mungu kupo, akili ipo. Mahali akili ipo, vita ni haba. Kwa nini vita inakuaga hapa? Kwa sababu wacha Mungu huaga wananyamaza. Hebu weka na mstari wa 13. Anasema mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu hustiri mambo. Yaani mwenye akili hata akijua siri yako ataificha. Lakini mshenzi anaacha kwenda kazini, anapita nyumba kwa nyumba siku hiyo. Inaeleweka? Unaelewa? Unaelewa kwa nini uko ulivyo? Kwa nini wako walivyo? Wapo walivyo. Do you understand why they are what they are? Because they are dumb, hawana akili. They are fools. Mtu akinyamaza Mungu hanyamazi, lakini mtu akiongea Mungu ananyamaza. Umenielewa? Wewe umeelewa? Yaani wewe mama mkwe akiinuka, wewe umeinuka.
Wifi akiinuka, wewe umeinuka. Shemeji akiinuka, wewe umeinuka. Rafiki wa wifi, kila anayeinuka uko naye. Mwisho wa siku wewe ambaye ndio msafi unaonekana wewe ndio tatizo, kwa sababu watu wote wana same version of you. Ya katikati ya wiki nilikuwa nafundisha, unajua nyinyi wengi hamjui maisha yenyewe, maisha yenyewe wengi hamjui, lakini sisi tuliotoka kwenye maisha, kwanza kuoga, maji unafuata kama kilomita 2, utaenda kuchota maji uje uogee huko. Kwa hiyo kuoga ni kule kule mtoni, ila kuna sehemu ya wanaume na kuna sehemu ya. Kwa hiyo sasa unapooga lazima uingie kwenye mto, unaingia kwa sababu ile mito inakuwa imeshalika zile kingo zake, lakini nguo unavua unaacha kule, na sio peke yako, mnakuta mko wengi tu kama sherehe ya kuoga. Unaona bwana. Sasa kuna watu wanaitwa machizi. Nisikilize vizuri, kuna watu wanaitwa machizi. Chizi anafanya, yani anafanya kile anachofanya. Sasa chizi anaweza akapita akavutiwa na rangi ya nguo yako, hata iacha. Atachukua na akishachukua atakimbia. Sasa kumbuka ana nguo zake, alafu amechukua za kwako, wewe unafanya nini? Unaoga. Na uweze kusema leteni taulo. Nyumbani ni kilomita kama kadhaa. Kwa hiyo utakachofanya kwa usivyo na akili ni kumfukuza yule chizi. Sasa unamfukuza kwa sababu ana nguo zako, yani nia ni kwenda kumnyang'anya nguo, lakini utakapoanza kumfukuza yeye spidi yake ndio itaongezeka. Kwa hiyo hapa njiani utakutana na watu. Utakapokutana na watu, watu watajua wewe ni chizi unamkimbiza yule, lakini kumbe wewe ni mzima, ila unakimbiza kuchukua nguo zako. Kwa hiyo chini ya mbingu kila jambo na majira, kazi ya akili ni kumuunganisha mtu na majira, lakini mtu mwenye akili kuna wakati ananyamaza. Tukiangalia pia pale kwenye Wagalatia 3:1, nimesema akili inakupa hakika ya ahadi za Mungu. Hivi sio vitu vya kutunga. Umewahi kukutana na watu wanasema Mungu kwani ameumbwa na nani? Yaani watu wanaodadisi the nature of God, the nature of Christ on basis of their mental faculties. Kwa sababu kwenye maisha kuna maswali pia kuhusu imani. Maswali kuhusu imani ukiapproach kwa mfumo wa ufahamu unakwama. Mfumo unaotoa majibu sahihi. Wagalatia wanaambiwa, mbona sasa mmekuwa hamna akili? Nyinyi mbona mmelogwa sasa? Kwa sababu ninyi si mliona Yesu amesulubiwa mbele zenu? Inamaanisha walikuwa wanayumba juu ya hakika ya wokovu au ahadi ya Mungu. Na hii ni kwa sababu walianza kutafiti mambo ya kimungu kupitia mfumo wa ufahamu unaoendeshwa na milango mitano. Yesu anapowaambia Wayahudi, mnachunguza chunguza maandiko kana kwamba kuna uzima. Ukisoma juu hilo andiko ni kama anamaanisha don't bother about reading the Bible, but that's not the thing. The issue is walikuwa wanaisoma Biblia kimwili, wanaisoma kwa kutumia mfumo wa ufahamu. Mfumo ule ule wa kusomea hesabu, physics, chemistry, mathematics, ndo wanaochukua huo kwenda kusomea Biblia, and they miss it. Biblia inasomwa kwa mfumo wa akili, sio wa ufahamu.
Sasa katikati ya wiki nisisahau hii, nikamwambia unajua, sikiliza, unajua ukisoma Biblia wakati akili zako ndani ya mfumo wake zimeanza kuachiwa. Biblia ni kitabu cha ajabu. Is full of life. Unaweza ukasoma Biblia masaa na masaa na masaa na masaa ukasahau hata kula. Unajua kuna zile movies zinaitwa series. Unaweza kukutana na series la hatari ukashinda nalo siku nzima. Sasa ikiisha hichi kipande unataka kinachofuata. Ya hivyo. Sasa nawahakikishia, Biblia ikianza kufunuliwa kwa mtu, hakuna series inasogea hapo karibu. Ni kitu cha ajabu. Trust me, ni ajabu kwa sababu yani unaisoma ni kama inakuhamisha kwenye haya maisha. Sasa kwenye maisha mtanielewa, kuna watu wanatembea na Biblia imechakaa, haitazamiki. Yaani kila anapoenda yuko nayo hapa. Unafahamu wale watu shida yao nini? Wanakuwa wametoka kuzibuka. Yaani mfumo wao wa akili ndio umezibuka. Kwa hiyo akisoma Biblia hataki kuiachia, mpaka anatembea nayo. Kuna mwingine hata akiingia chooni anayo. Muelewage. Kwa hiyo kitu mfumo wa akili unafanya ni kufunua neno. Na kuna mahali anasema akawafungua akili wakaelewa na maandiko. Akawafungua akili zao watu wale wale anaowaambia mbona mnasoma hampati kitu, baadaye anawafungua akili wanaelewa maandiko. Do you understand? Luka ngapi? 20 ngapi? Luka 24:45. Haraka haraka. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Unaweza, Biblia inachosha sana. Biblia ukisoma bila akili inachosha. Unaweza kukutana na majina ya watu, unaanza kusoma majina ya watu, kurasa mbili majina ya watu. Sasa majina ya watu yanakupa nini? Lakini with akili unakuta siri ndani ya yale majina. Na ukigundua siri moja, shauku ya kutaka nyingine follows behind. Imeeleweka. Namalizia, sema amen. Sasa mfumo wa akili, nikisema hii alafu nakuja kusema nyingine namaliza, huwa unampa mtu, sikiliza vizuri. Hebu weka watu walioko kwenye Zoom, walioko Marekani, Uingereza, wapi, weka hao. Mfumo wa akili, sikiliza vizuri. Mfumo wa akili ndio mfumo Mungu alioutia muhuri umpe mtu kustawi katika nchi ya ugeni. Narudia, unaishi Marekani, unaishi Uingereza, unaishi hapo Kenya. Sasa utaishije hapo Kenya kama una akili? One thing you must have ni kumcha Mungu. Unajua watu walio katika nchi yao, Waswahili wanasema mcheza kwao hutuzwa. Nchi hii kuna watu mwezi mzima hana hata shilingi na hutamkuta barabarani omba omba. Mifumo ya maisha inamkava. Yaani ukitoka tu nyumbani wakutana na mtu unakuta anakunywa soda, anakuambia karibu kunywa soda. Ni nchi hii, kwa mtu wa nchi hii. Unaenda Marekani na anakuambia kunywa soda. Unaelewa ninachosema? Ukiwa ndani ya nchi yako kuna mifumo ya maisha inayoweza kukuficha ikakuhifadhi. Socio-economic and socio-cultural systems are existent in your country.
Unapokuwa katika nchi za watu, kitakachokufanya ufuruku kwenye mifumo ya kwao ya maisha ni wingi wa akili, sio ufahamu. Wewe Mtanzania utatoka hapo ukawazidi wa Marekani. Kuzaliwa tu Marekani ni sawa sawa na PhD ya Tanzania. Wanacheka. Kwani kuna maprofesa wa kwetu wangapi? Ukimsimamisha hapo ajieleze hawezi. Wako wangapi? Maprofesa wa kwetu. Simamisha hapo ajieleze, anachemka. Chukua mtoto wa Kimarekani simamisha hapo. Anajieleza yeye na anakueleza na wewe. Exposure, mazingira. Sio kwamba watu hawana uwezo wa kiakili, wako vizuri, lakini mazingira gandamizi. Sasa mpaka wewe ukafuruku katikati yao kwa kutegemea uwezo wa kiakili. Sisemi kwamba Watanzania walioko kule hawawazidi wa Marekani, kwani wote si watu, lakini maisha yanadai zaidi ya A ya darasani. Kitu kitakufanya wewe uweze ku stand out ni kile kilichomfanya Farao aseme tutapata wapi mtu kama huyu? Nchi yake ilikuwa na mamilioni ya watu. Alipogeza round across his country, akaona hawezi kupata mtu kama Yusufu. Tofauti ya Yusufu na watu wake ilikuwa nini? Tofauti ya Yusufu na watu wake ni ile ambapo sasa Yusufu alitaka kubakwa. Alibembelezwa azini, akagoma. Akasema nitamtendaje Mungu hii dhambi? Akataka kubakwa, akahiari akijua atachinjwa. Mwisho wa siku, kwa tendo lile, akili ya Yusufu ilikuwa intact. Na hiyo ikamfanya Yusufu kuwa waziri mkuu Misri. Wanaelewa? Hao wanaoishi huko wametoka hapa wakiwa wacha Mungu, wameenda huko, wengi hawaingii hata kanisani tena, na wanategemea watakuwa kama Yusufu. Forget mlioko huko. Kitakachowatofautisha sio kuwa washenzi, ni kuwa wacha Mungu a big time. Wawashangae kwenye kumcha Mungu, waje wawashangae jinsi mlivyo na neema kwenye maisha. Sijui hata wananielewa. Nimesema akili kwenye mazingira ya ugenini, ugaibuni, ni mfumo Mungu ameutia muhuri umvushe mtu na kumfanya mtu stand up, stand out. Ndio maana kina Danieli waligoma kula chakula. Nitaeleza kwa nini. Kwa sababu kile chakula kingedhuru mfumo wao wa akili na wangekufa. Walijua hapa sio kwetu, hapa ni Babeli. Na walijua wataishi chini ya mitego. Ukiwa kwenye nchi ya watu unawekewa mitego, maana usijichekeshe chekeshe kwa wenyeji wa nchi. Ni mara chache wewe kupendwa, upendewe nini? Kwenye nchi ya watu, wenye nchi wakupendee nini? Ukifanya kitu kidogo kizuri, wanasema huyu anachukua fursa zetu. Ni lazima Mungu aachilie mafunuo makuu ndani yako ya kuwasaidia wao, hata kama hawakutaki. Hapa unaishi kwa fitina, hapa unaishi kwa uchawa, hapa unaishi kwa uvivu, hapa unaishi kwa mazoea. Kwenye nchi ya watu you need akili, hata kama hawakutaki, lakini ukiibuka, ukitoa wazo linawapandishia mishahara, watakupenda kwa ajili ya ile mishahara inayopandaga kwa sababu ya uwepo wako. Lakini Ni wazo lipi ambalo wao watakuwa hawana kabisa, wewe nalo? Lazima litoke katika kumcha Bwana. Na mfumo Mungu anatumiaga kupitisha ni mfumo wa akili. Kwa nini? Mnakuwa kwenye mazingira ya kawaida ya kikao, natakiwa wazo litoke kwenye hicho kikao hapo hapo ili libadilishe maisha ya wote hapo hapo. Huwezi kusema mimi ni mwombaji ngoja nikajifungie. Tuko kwenye kikao, ongea hapa. Kwa kitakachopitisha ni akili. Imeeleweka hapo? Nimesema nini? Akili inafanya nini? Inamfanya mtu kufuruku, to stand out in a foreign land. Nimalizie kwa Mithali 6:32, harakisha. Alafu tutafanya summary yote. Anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi, sio mwili, nafsi kwanza. Ikishaangamia inashindwa kupitisha mafunuo kupitia kitu kinachoitwa akili, kwa kuwa kinakuwa kimekufa. Twende sasa kwenye Mithali 28. Ni 28 ngapi ile? Harakisha. Badilisha basi, badala ya 6 peleka hiyo 28. 28 ngapi? 28:4. Si niwafundisha. 28:16. Weka 16. Anasema mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiae kutamani ataongeza siku zake. Kuna vitu karibu vitatu. Moja ni ukuu, mbili ni uonevu, tatu ni siku zako kuwa fupi kama mkuu au kiongozi. Kwa hiyo Mithali sura ya 6 inasema zinaa inaua akili, inaua nafsi, na kwenye nafsi chumba kinachoshambuliwa ni kile kinacho generate akili. Alafu kwenye 28 anasema katikati ya watu lazima kuwe na kiongozi, na viongozi wako wa namna nyingi sana. Kuna viongozi tu, yani tukikaa tu mtu fulani tu ni kiongozi. Lakini kuna watu wanaitwa opinion leaders. Kwa hiyo kuna opinion leadership. Kuna watu sio lazima wapigiwe kura. Hata asipotaka kura yoyote ni sawa, kwa sababu kwa yeye tu kuwa vile alivyo tayari yeye ni kiongozi. Lakini pakisha kuwa na watu wawili, wawili tu. Kwa hiyo hawako wawili, watakuwa watatu. Sisema wawili wakiwepo mimi nitakuwa watatu. But tuongelee chemistry ya kawaida. Njoo mke wangu. Kuna wakati mimi nilikuwa mmoja, maamuzi yangu yalinihusu, na kuna wakati yeye alikuwa mmoja, maamuzi yake yalikuwa maisha yake. Baada ya mimi na yeye kuwa wawili au wawili kuwa mmoja, hakuna maamuzi yake yasiyoniathiri moja kwa moja, na hakuna maamuzi yangu yasiyomwathiri moja kwa moja. Kwa hiyo hata kati ya watu wawili lazima mmoja awe kiongozi. Kwa hiyo Mungu akaamuru mwanaume atakuwa kiongozi. Lakini kibibilia tukishasimama hivi, mmoja ni kichwa, yani kiongozi, na huyo ni nani? Umeelewa hapo? Sasa hiki ndicho Biblia inachosema. Inasema mtu mkuu. Kwa hiyo kati ya mimi na mke wangu, mkuu ni mimi.
Sio yeye. Sasa sikiliza, namalizia. Biblia inasema mkuu aliyepungukiwa na nini? Akili inafanya nini? Akili ina reveal things that are not vivid and evident on the face value, but they are there. Things that are in essence, akili reveals them. Ikisha vireveal, inakusaidia kufanya maamuzi. Nilisema kila mkuu au kila kiongozi has to decide for he himself, for him or herself, and for the led. Kuna maamuzi mengi ninayolazimika kuyafanya kama kiongozi. Na kuna wakati nasema hapana, mke wangu, hii mimi nimeamua kama mume wako. Please respect this. Na unajua wamama wa siku hizi, wamama wa kisasa wanataka balanced life chemistry. 50 by 50. Yeah. According to the politics, the globalists. Lakini according to the Bible, mwanamke ana kona yake, mwanaume ana kona yake. Mwanamke anavisababisha rohoni. Akisha visababisha, hata asivyovisema, ataviona vinatokea kwa mume wake. Mwanamke sio lazima aongee. Mwanamke ana mahali pake pa kwenda kuongelea, ni kwa Mungu. Akishaongea huko, hata kama ulikuwa umesema hii si nitafanya, unashangaa tunasema mke wangu kila kitu tutafanya. Amen. Ndio wabonyeza switch kwa sababu wanajua mahali ilipo. Hawa kwetu wa miaka hii hawataki kuomba, wanaongea. Wewe unaongea, yeye anaongea. Anasema kwa hiyo mkuu akipungukiwa na akili, kitu kinachofuata ataonea watu. Alafu Biblia inaweka neno sana. What an adjective. Sasa kwenye sura ya 6 inasema zinaa inapunguza akili. Kwenye sura ya 28 inasema ikishapungua, kama wewe ni kiongozi, mind about the following premise, utaonea sana sana. Hiki ndicho kinachotokeaga. Ukisha kuwa kiongozi, your enemy number one ni zinaa. Ili nini? Ipige akili. Akili ikishapigika, decision making. Sikiliza, maamuzi yako. Kwa sababu huwezi kuwa kiongozi usifanye maamuzi. Umeelewa hiyo? Huwezi kuwa kiongozi usifanye maamuzi. Umeelewa hiyo? Na huwezi kufanya maamuzi bila taarifa. Kuna kitu kinaitwa informed decisions. Ili ufanye maamuzi lazima uwe na taarifa. Isaya ngapi? Anaposema roho ya hekima, roho ya nini? Roho ya nini? Roho ya nini? 11 ngapi? Weka saa 11:2. Namaliza. Nenda kaangalie machozi yaliyoko kwenye ndoa. Hayafai. Nasema na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima. Si tuliona iko kwenye akili na ufahamu na ushauri na uweza. Ni roho. Kinacholeta kushauri ni roho, sio taarifa za kichawa kutoka kwa chawa na uchawa. Kitakachofanya ukatae taarifa fulani ni akili ndani yako. Kama kiongozi, kuna saa unaletewa taarifa, unasema it's too good to be true. Lakini aliyekuletea taarifa humhukumu, unamwacha aondoke, huchukui hatua. Siku mbili tatu unakuja kugundua ise jamaa alikudanganya kabisa. Mnanielewa? Lakini sasa akili isipokuwepo, uchawa kutoka kwa chawa, maamuzi.
Ili kiongozi asiumize watu ni lazima awe na akili. Zinaa ikae mbali naye. Na sasa unajua kwamba umelala alafu unaota mnashirikiana kimwili na mtu. Unajua siku ya pili unaingia kwenye interview unasahau kila kitu. Nini kinatokeaga? Mfumo wa akili una collapse. Sasa angalia, sikiliza, angalia. Unalala, una interview siku inayofuata, inainuka zinaa. Ikiinuka zinaa kule kwenye interview, ikiwezekana waambie naumwa, niko taabani, sijiwezi. Sasa unaumwa kwa sababu umetoka kwenye kuzini huko rohoni. Unaingia kwenye interview, Mungu wa mbinguni, hata hutajua ulijibu nini. Nini kilitokea? Vya akili, vya kwenye mfumo wa ufahamu vipo, lakini mfumo wa ufahamu unaendeshwa na betri yake iliyoko ndani inaitwa mfumo wa akili. Ndio ambao ulipofushwa na zinaa. Sasa zinaa can be by physical practice, but it can be spiritual as well. Both ways it kills. Wakati mwingine zinaa ya kiroho sio lazima iwe ni jambo linalohusu intercourse, kulishwa chakula kwenye ndoto. Kibiblia inaitwa zinaa. Sasa kile chakula ni cha kiroho. Na kuna wengine unakuta kwamba jambo liko mbele yake, usiku analishwa, asubuhi anaomba maji ya baridi. Sasa watu tunatafuta chai ya moto, wewe unaanza na maji ya barafu. Yaani wewe ukiona mtu kaanza na barafu asubuhi, wewe niulize nini kimejiri? Wamemlisha sana. Na wakati mwingine wanalisha vitu vingumu. Ero, wewe mtoto wa kiume analalaje ibadani? Una miaka mingapi? Umeoa? Bado? Sasa unalala mbele ya mabinti utapata mke? Ajalala, alikuwa anatafakari. Sasa angalia hivi vitu viwili. Angalia zinaa, angalia zinaa kwenye ndoto, angalia kulishwa kwenye ndoto. Vitu vyote hivi plus tendo la nje, tendo la nje. Kwa mfano, nenda kafanya utafiti. Viongozi wakuu wengi sana, wengi sana. Kiongozi, yani akiwa mwaminifu atakwambia, mimi bwana niliwahi kuamka nimenyolewa nywele. Bwana mimi nilala asubuhi nywele zimenyolewa. Wengi sana waogope kusema. Kwa nini wananyolewaga nywele? Kwa sababu nywele ikiguswa, zinaa ikiinuliwa, chakula cha rohoni au cha mwilini lakini cha mtego kilichonenewa, ukilishwa, kinachokuwa kimekamatwa ni uwezo wako wa kubuni, creativity, uwezo wako wa kufikiri, ile creative thinking, strategic thinking, uwezo wako wa kukumbuka, a recollective mind, uwezo wako wa kuona mbali, a foresight, vinakufa. Nakwambia uliajiriwa, siku walipokuajiri wakatoa na shukrani ya pekee, tumepata mtu wa kutusogeza kwenye kampuni. Kumbe mle ndani kuna lizuzu, lakini lina macho ya kiroho. Kwa hiyo limeona neema ya akili, kwa sababu akili inabeba kibali. Unajua, unapotoa mawazo bora yanayobadilisha maisha ya watu, wanakupenda. Lakini sio kibali tu, kibali kinakwenda na hatua. Kwa kuwa ukitoa wazo ni transformative, ni reforming, Lina reform maisha ya watu, lina transform maisha ya watu, plus ya kwako. Watu watakupenda kwa ajili ya hiyo, we ni jibu. Kwa hiyo inabeba pia hatua. Ndio maana niliwaambia baada ya Ijumaa Kuu tunahitaji ideation, mawazo ya kiufunuo ndani ya kanisa ili kanisa lisogee. Sasa wanakuletea chakula unakula. Kumbuka, uchawi ni kama njaa, uchawi ni kama kiu. Huwezi kukaa na mchawi asiloge. Hachagui, ni kiu ya ajabu. Ukiwa na kiu utaacha maji, hata machafu utakunywa. Uchawi ndio ulivyo, ni roho ya ajabu ya uharibifu. Ndio maana pale kwa Wagalatia 1 anasema nani aliyewaloga mkawa hamna akili? Kwa kuwa kwa kawaida kinachopigaga akili ni uchawi. Uchawi unapigaje akili? Kwa kumnyoa mtu, kwa kuchukua nguo ya kichwani kwa mtu, vitu kama hivyo. Inaeleweka akili? Inaeleweka. Sasa hivi vitu vigumu faida yake nini? Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu kuadhimisha. Lakini nasema hivi, Wagalatia 3:1 anasema nyinyi nani kawaloga akili yenu ikawa haifanyi kazi? Ukikuta umenyolewa, kilichohusika ni ulozi, ni kulogwa huko. Focal point ya huko kulogwa ni kuharibu mfumo wa akili usije ukatenda kazi. Na mfumo wa akili ukipigwa, mfumo wa ufahamu unakuwa mzito. Unaelewa? Wewe unaelewa? Sasa namalizia, sema amen. Namalizia. Sasa unakuta mtoto mdogo kanyolewa. Unajiuliza, sasa mtoto mdogo anahusika na nini? Mungu ni wa ajabu sana. Mungu hatungui. Mungu kabla hajaumba mtu anakuwa amemchagua mtu. Anamwambia Yeremia, acha kulialia, kabla sijakuumba nalikuchagua, ukiwa tumboni nalikutakasa. Acha hiyo habari, nimekuchagua kuwa nabii kwa mataifa. Sio sahihi, tumboni. Kwa hiyo sasa wakuwa nabii alishakuwa nabii kabla hajaumbwa. Anapoumbwa anaumbwa kwa ajili ya kuwa nabii. Wakuwa askari polisi hivyo hivyo, wakuwa mwalimu hivyo hivyo. Ndio maana kuna watu wamesoma wana masters wamerudi kuwa walimu, wamesoma wana PhD wamerudi kuwa walimu. Nia yao asome ili akimbie ualimu. Yeah. Nimekosea? Ukitaka ukimbie walimu wewe? Sasa utakimbia saa ngapi? Embo wale ambao watoto wamenyolewa waleteni hapa mbele. Njoo tuongee vitu halisi. Sasa the stories are the same. Yaani nikipitisha hii mic kote, story ni hizo. Alikuwa bora, sasa vurugu, sasa giza, sasa mzito, sasa haeleweki, sasa you understand. Sasa kwanza sikujua ni wengi namna hii, hiyo ni moja. Jambo la pili, kwa hiyo hawa sio wote, kwa sababu kuna watu wengi hawajaja kwenye ibada leo. Kwa hiyo niombe, nina suspend kutekeleza hii ibada saa hii. Jumapili ijayo mimi sitakuwa na mafundisho, nitakuwa na neno tu la kusimama nalo ili kufanya ibada ya kubatilisha vita iliyoinuliwa juu ya Akili, yani nira, akili inakuwa imefungiwa nira ili isitende kazi. Anaweza akapata A darasani, kwenye maisha atapata 0. Sasa kinacholeta A ya kwenye maisha ni akili, sio uwezo wa kiakili. Kwa hiyo sasa mje Jumapili ijayo, mje na watoto. Kama yuko shuleni mwite, omba ruhusa, njoo naye. Ibada itakuwa fupi, itakuwa fupi kabisa, ili baada ya hapo kama ni kumrudisha shuleni, umrudishe shuleni. Kwa hiyo taarifa iende kwa wale ambao leo hawako ibadani, ili Jumapili waje na watoto. Mtoto aliyenyolewa si, hakuna mtoto aliye wa kawaida, lakini mtoto akishanyolewa inamaanisha amebeba kitu kikubwa, shetani hawezi kuvumilia. Umenielewa? Takuja na watoto Jumapili, mjiandae kwa hiyo ibada. Yaani hiyo ni ibada itakuwa maalum. Tukifungua tu ibada, tutapita kwenye taratibu za ibada ya Kiluteri ya kila Jumapili. Baadaye, badala ya kutumia masaa mawili kufundisha, hamna kufundisha, tutaingia kufanya ibada ya kumlilia Mungu kwa ajili ya damu ya Ijumaa Kuu, kufanya urejesho wa kile adui alichoking'oa ndani yao. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jibu linalotakiwa ni la Bwana. Andaa moyo wako kwa ajili ya hiyo. Nendeni. Nikiona giza tupu
Ya Roho niongoze kwenye giza, kwenye kweli na nuru.
kwenye giza.
Nikiona giza tupu, nipe nuru ya Roho, niongoze kwenye giza, kwenye kweli na mimi natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Mimi nikiona giza, nipe nuru ya Roho. Yesu niongoze kwenye giza, kwenye kweli, kwenye kweli. Nikiona giza tupu, nipe nuru, tena niongoze kwenye giza, kwenye kweli. Mimi natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako.
Bwana Yesu anaendelea kutukumbusha katika maisha yetu ya kila siku. Uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na damu yake takatifu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, ambaye mnakwenda kuipokea, iwatie nguvu hata uzima ule wa milele. Amen.